Naahidi mbele ya
Nchi za Magharibi hawakutegemea kabisa kwamba kuna nchi fulani mahali inaweza kuwa na jeuri kadogo dogo, haujulikani julikani vizuri ovyo ovyo. Na nitasisitiza hapo kwamba wakati mmoja mimi baada ya uhuru tu nilikwenda Belgium, nilikuwa narudi Urusi, nikafika Belgium, nikaonyesha passport yangu, akasema wewe kwanza unatoka wapi? Nikasema natoka Tanzania. Sema hiyo nchi hakuna katika orodha hapa, sisi hiyo nchi hatuijui. Nikamwambia lakini nchi, hebu tueleze, ni nchi ya Tanzania imeungana. Sema wewe bwana, hii sisi hatujui, kaa pembeni. Wakaniweka pembeni kwenye mstari. Nikamwambia mimi siwezi kukaa pembeni, nataka nionane na mkubwa wako wa kazi, pengine nyinyi hamna habari. Akaitwa mkubwa wake, nikamweleza kama bwana, hii passport hii ni nchi gani hii? Nikawaeleza, nikamwambia ni Tanzania, tumeungana Zanzibar na Tanganyika bara huku, tumefanya nchi moja inaitwa Tanzania. Akasema bwana, karatasi yetu sisi tunaitumia ni hii hapa, hakuna kitu kinaitwa Tanzania. Nikamwambia nipe mkubwa wenu mwingine watatu. Kwa hiyo nikaenda mpaka ngazi ya juu, kufika kule ndio wakaanza kuelewa kwamba yes. Yule bwana nafikiri walipiga mpaka Ministry of Foreign Affairs. Akapiga kule akasema haya hiyo nchi ipo. Kwa hiyo mruhusuni huyo mtu aende zake kama kawaida. Si fake huyo. Ana nchi yake. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba harakati zile zote zilitufikisha mahali ambapo kujua kwamba kuna nchi moja ambayo sio tu imekaa pamoja na kushirikiana na wenzake, lakini inawasaidia watu wengine kujikomboa.